Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148*66#, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nianze. Jimbo langu lina vijiji 61. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, vijiji ambavyo mpaka sasa vina umeme ni vijiji 6 tu. Tunaomba sana, wengine wakisimama hapa wanasema wamebakisha vijiji 10, wamebakisha vijiji 5. Sasa tumuombe Mheshimiwa Waziri, wakati mnapopanga mradi huu wa awamu ya tatu wa REA kutuletea umeme, hebu sisi ambao hatuna umeme kabisa tuwe kipaumbele. Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri, niliuliza swali hapa la nyongeza, kwa bahati mbaya ukachanganya Nguruka na Uvinza, ukasema kwamba mimi na wewe tuliambatana Nguruka kwenda kuwasha umeme. Mheshimiwa Waziri, mimi na wewe tuliambatana Uvinza kwenda kuwasha umeme. Umenichonganisha na wananchi wangu wa Nguruka. Sasa Mheshimiwa Waziri, ili kuninasua na wananchi wangu wa Nguruka, naomba sana tuletewe umeme kwenye vijiji vya Chagu, vijiji vya Ilalanguru, kijiji cha Mganza, kijiji cha Nyangabo, kijiji cha Nguruka, kijiji cha Itebula, kijiji cha Kasisi, kijiji cha Mliabibi, kijiji cha Mpeta. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataja vijiji hivi kwa sababu kuna sintofahamu huko kwamba Mheshimiwa Mbunge, mbona waziri amesema mliambatana kuja kutuwashia umeme Nguruka? Sasa hivi vijiji nilivyovitaja, Mheshimiwa Mwenyekiti, viko kwenye tarafa ya Nguruka. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, namuomba Mheshimiwa Waziri aniletee umeme kwa sababu umeme wa gridi ya taifa unaotoka Kaliua umekuja mpaka kwenye kata ya mwisho ya Usinge. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninachomuomba Mheshimiwa Waziri, watuongezee pale substation ya kutoka Urambo ifungwe Kaliua na substation nyingine iletwe Uvinza. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuyafanya haya ina maana tutarahisisha sasa umeme wa kutoka Kaliua wa gridi ya taifa uweze kuingia katika hivi vijiji nilivyovitaja. Mheshimiwa Mwenyekiti, na kwa kuingiza umeme kupitia Uvinza itakuwa rahisi kuupeleka huu umeme kwenye vijiji vya Basanza na hatimaye kuingia kwenye jimbo la Kasulu. Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe pia kuzungumzia awamu ya REA awamu ya pili. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunavyo vijiji vya Kabeba, kijiji cha Mwakizega na kijiji cha Ilagala. Mheshimiwa Mwenyekiti, vijiji hivi umeme umeshamalizika kwa maana ya nguzo, transformer na kila kitu, lakini kutokana na sintofahamu ya mvutano baina ya Wizara ya Nishati na Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, mkandarasi aliyekuwa anatekeleza mradi ule kwa maana mkoa wa Kigoma na Katavi na Rukwa alisimamishwa. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, maswali yangu kwa waziri atakapokuja hapa kuwasilisha bajeti yake, hatimaye kutuambia nini kinaendelea, anieleze au awaeleze wananchi wa jimbo la Kigoma Kusini, hivi vijiji vya Mwakizega, Kabeba na Ilagala, mradi wa REA mkandarasi ambaye atakayeendelea ataendelea na taratibu zilizobaki kwenye mradi ule wa REA awamu ya pili, kwa sababu Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapata kigugumizi kama mkandarasi huyu tayari amefutiwa mkataba na hatoendelea tena, nani anayeendeleza mradi ule wa REA katika kata zangu hizi mbili za Mwakizega na kata ya Ilagala? Mheshimiwa Mwenyekiti, nizungumzie umeme kuingia kata ya Kalya. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimuombe Mheshimiwa Waziri, kwa kuwa kutoka Mwese mpaka kijiji cha Lugufu kwenda kijiji cha Kashaguru, kijiji cha Tambusha, kijiji cha Kalya na hatimaye kumalizia kijiji cha Sibwesa ni karibu sana na Mwese kuliko kutoka kule kuja Ilagala. Sasa nimuombe Mheshimiwa Waziri, embu huu umeme ambao uko Mpanda unaelekea Mwese ndio mtuweke kwenye program REA awamu ya tatu, utoke Mwese uingie katika hivi vijiji ndani ya kata ya Kalya.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ninamuomba kwa unyenyekevu mkubwa, na ndio maana leo wala siongei kwa jazba. Natambua kwamba waziri ni msikivu, naibu waziri ni msikivu, lakini ndugu yangu Maganga naye ni msikivu, atanisikia, na kwa faida ya wananchi wa jimbo langu la Kigoma Kusini, wananchi wa Kalya nao watapata umeme. Mheshimiwa Mwenyekiti, nizungumzie pia, nipongeze kwanza wizara kwa kuona umuhimu wa kuongeza megawatts 45 kutoka Malagarasi hadi kuja Kidawe. Mheshimiwa Mwenyekiti, nipongeze jitihada hizi ni nzuri. Najua kwamba mradi huu mkubwa wa Malagarasi ukitekelezwa na njia ile ikijengwa ya kutoka Malagarasi kilomita 53 hadi kufika Kidawe, wananchi watanufaika na kupata umeme wa uhakika. Kwa sasa, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunatumia majenereta. Uendeshaji wa majenereta jamani ni mkubwa mno, na hawa wenzetu TANESCO kama walivyoongea waheshimiwa wabunge mbalimbali, uwezo wa TANESCO umekuwa ni wa chini mno ukilinganisha na huko nyuma. Mheshimiwa Mwenyekiti, nizungumzie TANESCO. Mheshimiwa Mwenyekiti, umeme kwenye vijiji sita, kwa maana kijiji cha Mlela, kijiji cha Kandaga, kijiji cha Uvinza, kijiji cha Kazuramimba na Mwamila. Mheshimiwa Mwenyekiti, huu umeme umeishia barabarani, na ukiwauliza REA wanakuambia wenye mamlaka ya kuchukua ule umeme kuuingiza kwenye vijiji vya ndani ni TANESCO. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, hao TANESCO ambao tunawasema leo, tangu mradi wa REA wa awamu ya pili umekamilika, hakuna TANESCO walichokifanya kutoa nguzo barabarani na kuwapelekea wananchi wa Kandaga na wananchi wa Nyanganga. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimuombe sana waziri, hawa TANESCO mbona wamebaki tu kama jina? Mheshimiwa Mwenyekiti, yani tumebaki na TANESCO kama jina. Sasa kama inaonekana TANESCO imefika mahala imekufa kabisa, basi serikali ituambie ili tusiwe tunasimama hapa kupiga kelele na TANESCO.
Taarifa mwenyekiti, taarifa. Taarifa, taarifa mwenyekiti, taarifa. Taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Taarifa Mheshimiwa Hasna, tusikize.
Nataka tu nimpe
Mara moja Mheshimiwa Heche, taarifa yako.
mara moja tu, siwezi kurudia mara mbili.
Haya, sema mara moja tu.
Mara moja tu. Mheshimiwa mwenyekiti, nampa taarifa dadangu Hasna pale. Tatizo la TANESCO wala sio kwamba ni dude kubwa. Tatizo ni kwamba TANESCO waliingia mikataba mibovu na Sengas kwa nchi hii, kwa mikataba mibovu ya serikali yenu, sasa inaleta matatizo. TANESCO limekuwa mzigo kwa sababu madeni yanazidi kuongezeka. Ndio tatizo hilo.
Na asante Mheshimiwa Heche. Mheshimiwa Hasna, taarifa hiyo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tuko hapa kuishauri serikali. Hayo mambo ya mikataba na nini mimi sitaki kujiingiza sana huko. Mheshimiwa Mwenyekiti, ndio maana tunaishauri serikali ikae chini ione ni jinsi gani ya kuiwezesha TANESCO. Mheshimiwa Mwenyekiti, nasema hivi kwa sababu taasisi nyingi ndani ya jimbo langu hazijapata umeme. Kwa mfano, tunayo shule ya Lugufu Boys, tunayo shule ya Lugufu Girls, lakini tunazo zahanati, tunavyo vituo vya afya vinashindwa kupata umeme. Mimi niliongea na meneja wa TANESCO akaniambia nguzo wanazo nguzo karibu nadhani 100 na kitu, lakini hawana pesa ya kuwapa mafundi ili waweze kuchukua zile nguzo na vifaa ambavyo wanavyo wapelekee wananchi umeme kwenye maeneo ambayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, hatujapata umeme. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nimuombe sana waziri, nimuombe sana naibu waziri na nimuombe pia mkurugenzi, la mimi pia niungane na wenzangu. Huyu kaimu mkurugenzi wa REA ndugu Maganga, jamani, athibitishwe kama anaonekana anafaa, kwa sababu unapokuwa umekaimu, mimi naelewa maana ya kukaimu, nimefanya kazi serikalini. Ukikaimu unakuwa huna mamlaka, ukikaimu unakuwa huna sauti. Sasa tunabaki kusema mambo mengine, akitaka kuyatolea maamuzi anashindwa kwa sababu bado yeye ni kaimu, kaimu, kaimu. Na leo nimeona Mheshimiwa Spika wakati anawatambulisha kila aliyesimamishwa pale kaimu, kaimu, kaimu. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, mtu anapokuwa kaimu anakuwa hapati ile confidence ya kufanya kazi yake inavyotakiwa. Kwa hiyo tuombe Mheshimiwa Waziri umshauri Mheshimiwa Rais ili hawa wanaokaimu kama wamekizi vigezo waweze kuthibitishwa na hatimaye tuweze kusonga mbele.